Karibuni kwenye mafundisho yetu ambayo nimekuwa nikiendelea nayo. Nilikuwa nimeanzisha msururu wa kufundisha juu ya amri 10 za Mungu na amri 10 za familia. Nilikwisha fundisha amri ya kwanza mpaka ya tatu ya Mungu na ya kwanza mpaka ya tatu ya familia. Sasa niliachia ya nne na leo ningependa niweze kuendelea na ile amri ya nne. Amri ya nne tunaiona katika maandiko ambayo Mungu mwenyewe aliweka. Nilitangulia kuambia ya kwamba Mungu alinena na wana wa Israeli akiwa mlimani, akawatangazia zile amri 10 kwa kinywa chake mwenyewe. Baadaye akaandika kwa kidole chake akampatia Musa. Maneno hayo yameandikwa katika Kutoka 20 fungu la 3 mpaka 17 na Kutoka 31 mstari wa 18 kwamba Mungu akaandika amri 10 kwa kidole chake mwenyewe akampa Musa. Sasa amri ya nne inahusiana na pumziko ambalo Mungu alipumzika baada ya uumbaji. Tunapoangalia katika Mwanzo sura ya kwanza, tunaona ya kwamba Mwanzo sura ya kwanza kuanzia fungu la kwanza mpaka la 5 Mungu alitengeneza nuru. Siku ya pili tunaona Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6 mpaka 8 Mungu akatengeneza anga. Siku ya tatu tunaona katika Mwanzo 1:9 mpaka 13 Mungu akatengeneza nchi kavu. Siku ya nne tunaona ya kwamba Mungu akatengeneza jua, mwezi na nyota. Hiyo iko katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 14 mpaka 19. Alafu ile siku ya tano tunaona ya kwamba Mungu akatengeneza wanyama wa baharini na ndege wa angani. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 20 hadi 23. Tukienda siku ya sita ambayo iko katika Mwanzo 1:24, 25 tunaona ya kwamba Mungu akatengeneza wanyama wa msituni na wanyama wa mifugo. Mwanzo 1 fungu la 24 hadi 25. Lakini tukienda fungu la 26 tunasikia Mungu akisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hebu nisome fungu lile. Linasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo ilikuwa ni siku ya sita. Basi akamaliza kufanya hivyo. Sasa baada ya kumuumba mwanadamu akiwa ndio wa mwisho katika uumbaji, tunaenda Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sasa msikilizaji mpendwa na mtazamaji, Mungu baada ya uumbaji tunaona ya kwamba siku ya saba akaibarikia. Nirudie tena vile imeandikwa. Siku ile ya saba, nirudi tena, inasema Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mungu baada ya uumbaji siku ya saba, maandiko yanasema ya kwamba akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote, akaibarikia na akaitakasa. Ndiyo, Sasa tunapoenda pale Mungu aliweka zile amri 10. Alipoweka zile amri 10 katika kitabu cha Kutoka 20, nilisoma pamoja nanyi nikawaeleza juu ya zile amri 10. Tukienda Kutoka ile 20 fungu lile la 3 mpaka 17, tunaona ya kwamba Mungu aliweka zile amri 10 ambazo alitaka mwanadamu asifuate ili aweze kuelewa wajibu wake kati yake na muumbaji wake na mwanadamu mwenzake. Ndiyo, tunaona ya kwamba amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili usijifanyie sanamu. Ya tatu usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Alafu ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Yes, tumesikia vile vile ilivyofanyika kule bustanini mwa Edeni kwamba Mungu siku hii ya saba, hiyo ya saba, siku ya ngapi? Ya saba, akaibarikia, akaitakasa, akapumzika, akaibariki na akaitakasa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita hakubarikia wala hakutakasa na wala hata hakupumzika. Lakini siku ya saba akapumzika, akaacha kufanya kazi zake zote, tena akaifanyia jambo ambalo hakufanyia siku zingine, akaibariki na akaitakasa, kuifanya kuwa ni takatifu, na akaitoa ikiwa ni amri ya kutunzwa na watu wake. Lakini anawaambiaje? Ananiambiaje? Anakuambiaje? Ikumbuke, ukumbuke, uikumbuke siku hiyo, uikumbuke, uitakaze, kwa maanisha usifanye kazi yoyote siku hiyo. Sasa tulipokuwa tunaangalia zile amri zingine kutoka ya kwanza, ya pili na ya tatu, tuliona kwa nini alitoa. Alikuwa na maana gani alipoitoa? Tukaona ya kwanza alitoa ili kukataza watu wasiabudu miungu aliyoumba kama mwezi, nyota na jua, kuwakataza kile kilichoumbwa. Ya pili, kuwakataza wasiabudu kile wamejitengenezea. Ya tatu, akaitoa ili aonyeshe ya kwamba yeye ndiyo Mungu na hakuna mwingine anapaswa kufananishwa na yeye. Ndio, lakini tukija ya nne, kwa nini akaitoa? Sasa sikiliza maana yake. Alitoa hiyo pia kwa sababu alijua watu wataweka miungu yao na waiabudu na wawe na siku ya kuiabudu. Nirudie tena. Aliweka amri ya nne kwa sababu alijua kuna watu watakuja wawe na miungu ya kuomba na miungu hiyo waipatie siku ya kuiabudu. Na ndiposa na yeye akaweka siku ya kumwabudu yeye, na ikiwa ni amri, na akaibariki na akaitakasa na akaandika kwa kidole chake mwenyewe kati ya zile amri 10. Amri ni 10. Ya nne akaiweka ikiwa ni siku ya kukumbuka uumbaji, iwe ni thibitisho kwa mwanadamu kuonyesha kwamba kuna muumbaji, kwamba unapopumzika siku hiyo unakumbuka yeye ndiye muumbaji wako. Ndiyo. Hebu enda pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura lile ya 31 usikie maneno aliyomwambia Musa. Jambo lingine, kwa nini akaiweka? Tunataka kujua maana ya kuiweka ni nini. Fungu la 12 mpaka 15 Kutoka 31. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote. Yaani ya kwamba siku hiyo tunapoipumzika, tunapoitunza, iwe ni ishara kati yetu na Mungu. Alafu na Kuwaambia hakika mtaishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Tena akaiweka ikiwa ni ishara ya utakaso. La kwanza, ona pia hapa inasema ya kwamba ionyeshe, wanapoitunza ionyeshe ya kwamba wamewekwa alama na Mungu, ama wao wana ishara ya kutambulisha kuwa wao ni watu wa Mungu. Mstari wa 14, basi mtaisikia sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu, kila mtu atakaitia unajisi hakika yake atauawa. Sasa sikia bila kunena maneno mengi. Akasema atakayeharibu atauawa. Nani anasema? Ni Mungu. Na anasema ni ya nani? Si ya Waisraeli, si ya Waafrika, si ya wa Europa, wala si ya watu wa Asia, ila ni ya Bwana Mungu wako. Ni ya Bwana Mungu wako. Na mimi ninaposema nasema ni ya Bwana Mungu wangu. Sasa sikia, alikuwa ameona watu wataabudu miungu mingine na waweke siku za kuabudu miungu hiyo. Ndio sababu katika Kumbukumbu la Torati 4:19 inasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukasawishiwa kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amegawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Mungu alijua ya kwamba watu watatazama mwezi, jua na nyota wadhani ni Mungu na waabudu. Sasa sikia kwa kifupi. Mungu alijua kutatokea watu watakaoabudu jua, mwezi, nyota. Na ndiposa akaweka siku ya kuabudiwa, siku ya watu kukumbuka muumbaji wao, si nyingine ya ukumbusho. Kama vile kila taifa linaweka siku ya kukumbuka uhuru wao, siku ambao walipewa uhuru na inakumbukwa na inaheshimika. Ama kama vile mtu anaposaliwa anakumbuka siku ya kusaliwa, naye Mungu alikumbuka siku ya kukamilisha uumbaji kama siku ya kusaliwa kwa uumbaji. Alijua nini? Alijua watatokea watu. Mfano, watu waitwao Warumi waliabudu jua, ndio, na walisherekea huyo Mungu jua siku ya tarehe 25 Disemba. Na Mungu alijua hayo yatatokea. Tena watu gani tena? Wajapani pia walikuwa na abudu Mungu jua, walikuwa namuita Amaterasu. Watu wengine gani? Wamisri pia waliabudu Mungu jua ambaye alikuwa anamuita Ateni. Waperu na watu wengine wa South America walikuwa na Mungu wao wa jua, walikuwa namuita Inti. Ndio. Sasa Mungu alijua hayo yatatokea, alijua hayo yatatokea, na ndiposa akaweka siku ya kumkumbuka yeye, ya kumwabudu yeye kama muumbaji, ambayo yeye mwenyewe alipumzika katika bustani ya Edeni kabla ya dhambi. Angalia, aliweka siku hiyo kabla ya dhambi. Ndio, katika bustani ya Edeni si mambo mengi mwanadamu alitoka nayo huko. Kwanza alitoka na uhai, kwanza alitoka na baraka ya kuzaa. Na niseme tena, kwanza alitoka na baraka ya uhai, alipewa uhai katika bustani ya Edeni. La pili, akapewa baraka ya kuoa na kuzaa. La tatu. La nne, akatoka na siku ya kupumzika kukumbuka muumbaji, kama vile Warumi walikuwa na muabudu Mungu jua. Alafu tena Warumi hawa hawa wakapatia siku za juma, siku saba, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na ya sita, na ya saba. Wakapatia siku hizo majina ya miungu yao. Mfano, siku ya kwanza Jumapili wakaipatia jina la Mungu jua, ilikuwa inaitwa Dies Solis. Jumatatu wakaipatia jina la Mungu wa mwezi ambao alikuwa anaita kwa Kilatini Dies Lunae, Dies Lunae. Siku hizi zingine tano wakasipatia jina sayari, sa sayari. Ndio.
Lakini hayo si mageni. Ukienda pamoja nami katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, kumbuka Wafalme wa Pili ilitokea baada ama iliandikwa hata baada ya uumbaji, kumaanisha Mungu aliyaona mambo yatakayotokea baadaye. Ukienda katika Wafalme wa Pili sura ya 23 na fungu lile la 5. 23 na lile fungu la 5 linasemaje? 23 fungu la 5 inasema, niruhusu nifike pale, inasema akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukusia uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kile mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliofukuzia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Yes. Umesikia hapo sayari? Walikuwa na abudu pia sayari. Ndio. Sasa Warumi walipatia siku 5 za juma majina ya sayari. Ya sayari. Kama vile Jumamosi waliita Dies Saturni, kuadhimisha ama kukumbuka ile planet inaitwa Saturn. Alafu hata ile ya Jupiter, hata Venus, zote zikapewa majina ya kuikumbuka. Na kwa kifupi, siku 7 za juma ziliwekwa na Warumi, na kalenda iliandikwa miaka 40 kabla ya kuzaliwa Yesu na mfalme Julius Caesar. Lakini wakati wa Musa Mungu aliyaona mambo yatakayotokea miaka maelfu, na ndiposa akaweka siku itakayofanya akumbukwe, ili wasahau, ili watu wasikumbuke miungu nyingine. Na ndio siku hiyo akaipatia jina, akaita Sabato. Kwa lugha ile ya Kiyunani ama Kiebrania ni mapumziko, ni mapumziko. Sasa nikifupisha habari hizo, tumesikia Mungu akisema ya kwamba atakayefanya kazi katika siku hiyo hakika yake atauawa. Lakini sio hilo tu. Ukienda katika Ezekieli sura ya 8:16, 8:16 inasema, akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, na kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25 waliolipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua na kuelekea upande wa mashariki. Ndio, hata Mungu aliona kuna watu wataabudu jua, na ndiposa siku ile ya kuabudu Mungu jua, kutokana na Warumi ambao ndio walikuwa na uwezo wa kutawala, wakaipatia siku ya kuabudu Mungu jua, wakaipatia jina nimekwisha kuambia kwa Kilatini, wakaita Dies Solis. Ndio mzungu alipokuja kutafsiri kalenda iliyoandikwa na Warumi akaita Sunday. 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 Sunday ukikata katikati itakuwa na maana ya Sunday, siku ya jua, ya kuabudu jua. Lakini baadaye polepole, sitaki kueleza hiyo kwa kirefu, ilikuja baadaye ikawa ni siku kubwa ya watu kuabudu. Lakini kumbuka, siku ile Mungu alipumzika ilikuwa ni siku ya saba. Tutaijuaje? Tutawezaje kuijua? Ndio, tunaweza kuchanganyikiwa tushindwe kujua siku ya saba hiyo inaitwa Sabato ni siku gani hiyo? Kuna kitabu kimoja hapa kinaweza kutusaidia kuelewa kulingana na lugha ya leo. Enda pamoja nami katika Luka sura ya 23 katika Biblia ya Good News, mstari ule wa 50, wakati wa kufa kwa Yesu, inaonyesha ya kwamba 50 inasema, there was a man named Joseph from Arimathea, a town in Judea. He was a honorable, narudia tena samahani, there was a man named Joseph from Arimathea, a town in Judea. He was a good and honorable man who was waiting for the kingdom of God. Although he was a member of a council, he had not agreed with their decision and action. 52. He went to the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. Turuke mstari wa 54. Luka 23:54 inasema, It was Friday and the Sabbath was about to begin. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa karibu kuanza. Ndio. Alafu 55. The women who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it. 56. Then they went back home and prepared the spices and perfume for the body. On the Sabbath they rested as the law commanded. Siku ya Sabato wakapumzika kama ilivyoamriwa na sheria. Ona, Friday ndio siku Yesu alikufa. Alikufa Friday. Inasema the Sabbath was about to begin. Siku iliyofuatia Friday ni nini? Ni Jumamosi. Ehe. Alafu mapumziko, twende Luka 24 fungu la kwanza inasema, very early on Sunday morning the women went to the tomb carrying the spices they had prepared. Jumapili alfajiri na mapema wakaenda kaburini kuona kama Yesu amefufuka. Unaona? Kabla ya Yesu kufufuka, walikuwa wamepumzika Sabato ambayo Mungu alikuwa ameamrisha. Sabato hii inakujia wapi? Unaona pale 2354, 2354 inasema, nirudie tena. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa inakaribia. 54. Nimekwisha soma 54. 56. Then they went back home and prepared the spices and perfumes for the body. On the Sabbath they rested as the law commanded. Sabato wakapumzika kama ilivyoamriwa na sheria. Sabato wakapumzika kama ilivyoamriwa na sheria. Alright. Sasa wajibu wako na wajibu wangu ni nini? Ni kupumzika Sabato. Nikienda kumalizia, naomba tuone Yesu alikuwa anaenda kanisani siku gani ama hekaluni siku gani? Enda pamoja nami katika Luka 4:16 inasema, then Jesus went to Nazareth where he had been brought up. On the Sabbath he went as usual to the synagogue. He stood up to read the scriptures. Kama desturi yake alienda kanisani siku ya Sabato akapumzika. Sabato gani? Ambao Mungu aliyetoa katika amri ya 4, ambayo Mungu alitoa katika amri. Na Sabato hiyo tunaiona ikisimama wapi? Katikati ya Ijumaa na Jumapili. Jumaa Friday na Sunday. Siku inayofuatana na Friday ni Saturday. Na hiyo ndiyo walipumzika. Na ndiyo Mungu aliamrisha watu wapumzike. Kulingana na Biblia, Sabato ni siku ya saba, na siku ya saba inaangukia siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili, na ambayo ni Jumamosi. Si yako na si yangu. Unapoambiwa upumzike, ni ukumbuke siku hiyo uipumzike, kwa kuwa ni ya Bwana Mungu wako, si yako na si yangu. Basi kwa kuwa dakika zangu zimeisha, sitaki nipitise pale ambapo kamera yangu inaruhusu kuongelea. Mtaniruhusu nitakuja nielezee juu ya amri ya 4 ya familia. Lakini hiyo nimeamini kila mmoja amesikia. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Si yako, si ya kanisa fulani, si ya Wayahudi, ni ya Bwana Mungu. Maana Mungu si Myahudi, Bwana Mungu wako anasema uikumbuke. Na hata ukienda kwenye Ezekieli 20 na mstari ule wa 20, Ezekieli 20 mstari wa 20 anasema pia iweze kukumbukwa, maana ndiyo ishara ya utakaso. Ezekieli 20:20 utaona hivyo pia ameandika ni siku ama imesemwa ya kwamba ni siku ya Mungu kutakasa ama ni siku ya utakaso. Sitakasani sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate ya kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Tuitakase sabato ni ya Bwana Mungu wako. Asante kwa kunisikiliza. Kama una swali ama jambo la kuongezea, una haki ya kusema. Ukitaka kuyajua mengi, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior na unaweza kusubscribe ili upate mengi. Asante kwa kunisikiliza. Bado neno litaendelea baada ya siku moja ama mbili.